M23 ni akina nani? Kama ulikuwa hujui basi acha nikujuze. Mimi naitwa Nico Smart, karibu na hii ni Uhakika TV. Kwanza subscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda vizuri. Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watutsi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa kundi hilo liliungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC Congo inashirikiana na baadhi ya waliohusika na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi waliikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiacha kufuatia shinikizo la kimataifa. Baada ya hayo, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilishuhudia kufurushwa kwao kutoka nchini humo. Wapiganaji wa M23 kisha walikubali kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa. Lakini mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilikuwa hazijatimizwa. M23 tangu wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa walisema Rwanda ina hadi wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa Kongo DRC. Je, unalijua eneo la Goma? Eneo la Goma likiwa kwenye ufuo wa kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda. Eneo la Goma likiwa kwenye ufuo wa kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda. Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha kisiasa na kibiashara. Mji huo una watu zaidi ya milioni 1 na kuufanya kuwa moja ya mji wenye watu wengi zaidi Kongo. Kutokana na udongo wake wa volkeno wenye rutuba kihistoria, mji huo umekuwa kituo cha biashara chenye shughuli nyingi na nchi jirani ya Rwanda. Goma ni mojawapo ya miji mikuu ya uchimbaji madini inayosambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, kobalti na koltini, na ina barabara muhimu za kimkakati za usafiri wa barabarani na angani. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, suala ambalo limevutia biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na balozi. Utajiri wa Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 ya madini ya kobati duniani, madini ambayo yanasaidia kutengeneza betri za simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingi za sigara za kielektroniki. Huku ulimwengu unapojitolea kupunguza utoaji wa gesi chafuzi kwa kuhama kutoka kwa nishati ya kisukuku, kuna ongezeko la mahitaji ya vyanzo safi vya nishati. Tishio la vita vipya vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati safi. Je, Goma ikitekwa itakuwaje? Rais wa Kongo mwaka 2023 alikuwa anaitwa Felix Tshisekedi, alisema kuwa Goma haitatekwa kamwe. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huo hauna waasi zilikuwa juu kwenye orodha yake ya ahadi kwa watu wa Kongo, ikimaanisha kutekwa kwa Goma kungemuathiri kisiasa kiongozi huyo aliyechaguliwa tena. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa uhusiano wote na nchi jirani ya Rwanda, jambo ambalo limesababisha onyo kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita vya kikanda. Kuongezeka kwa mzozo kunaweza pia kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambazo tayari zimepungua kutokana na machafuko mengine. Wakati kundi la M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanahama Makazi yao na kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo linawaelemea. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa hatari kwa raia huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23. Kundi la misaada ya kibinadamu linashutumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa dhidi ya raia. Nimekupitisha kidogo uweze kufahamu hili kundi la M23 ni kundi la aina gani, lakini pia historia kidogo ya mji wa Goma, si ndivyo eh? Hakikisha umesubscribe chini ya video yako ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Tunafahamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiokuwa chini ya miongo mitatu, ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara, japo eneo hilo linalojumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini ya jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani, imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo kwa mara nyingine tena inavutia hisia za kikanda na za kimataifa. Kundi la M23 ni nini na lilianza vipi? Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii Watusi katika eneo hilo. Mwaka 2006 CNDP, National Congress for the Defense of the People, iliundwa na viongozi wa Watusi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa limethibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani na serikali ya Kabila, wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watusi. Vita vya kwanza na vya pili vya Kongo 1996 mpaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha, makundi kama vile CNDP, Congress of the National Congress for the Defense of the People na M23, yaani mrithi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Chimbuko la M23. CNDP kikiongozwa na Laurent Nkunda awali kiliundwa ili kulinda jamii ya Watusi, lakini lilijulikana kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu. Mnamo 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina la baada ya makubaliano amani ya nchi 2023 tarehe 23 2009 tarehe 23 Machi, ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mlengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23. Ili kushinikiza madai yao, M23 inadai kulinda jamii ya Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu Na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Udhibiti wa M23 kwa sasa. Mashambulizi ya hivi majuzi ya M23 yamebadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya usalama mashariki mwa DRC. Tangu mwishoni mwa 2021, kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati. Goma 2025, Januari tarehe.